Una uwezo wa kupambana na mimi? Huwezi kushindana na mimi kamwe. Wewe ni binadamu na mimi ni mzimu, na niwathibitishie hamtatoka humu, tutawala nyama. Mmewezaje kuingia kwenye ufalme wetu?
Kamwe hatutakufa, isipokuwa tutaishi kwa uwezo wa Mungu. Nyinyi ni viumbe wabaya, hamna mamlaka ya kuja duniani na kutesa binadamu. Kwenu ni kuzimu, na huko mmefungwa milele, kwa maana hamkustahili kuishi na watu. Wewe zimwi mjinga mjinga, ndio tunakupasha upashike. Tuko mtu tatu ndani ya track moja, utatuambia nini? Jichanganye tukufafange. Tunakwambia mi naitwa Chaunabe, mmemchukua dadangu japokuwa boksi, mlitaka mimi nibaki mjane. Eti mjane, mlitaka nibaki mkiwa. Nakwambia leo kazi unayo. Sasa Chaupele na wewe fanya mambo.
Haya mke wangu, mimi naanza kazi sasa.
Ndio hivyo, uwe makini sasa mme wangu. Hapo mshike sehemu zote, ila usije ukamshika kwenye sikio au usije ukamtekenya. Ukimtekenya unakuwa umemruhusu aanze kupiga, atabonda hapa. Kwa uwe makini na kujua naye, maana unachokatazwaga ndo unafanya.
Haya, roboti, cheka nkuone. Babu jinga, inama ufikiri mali yako inaliwa. Huyu roboti naona ana michezo ya kike kike. Hii michezo ya kumshika naona anaongea na mafumbo mafumbo. Bora nicheze naye michezo ya kiume. Si niliambiwa ukimtekenya anapiga. Hili ndilo jambo muhimu. Bora ndundane naye. Mambo gani ya kusema eti mtu ainame afikiri mali yake inaliwa? Wanazimwi, basi inatosha. Mimi wala sio roboti, niliingia hapa kama mvamizi. Nilikuwa na shida zangu nyingine. Muulize vizuri mkeo, manake yeye ndo ameyataka. Mimi nilikuwa sitaki haya yote yanayotokea. Wala mimi sio roboti. Tusiendelee kufanyana hivyo, taniua.